Urafiki kati ya Paula na Zuchu unazidi kuongezeka na huenda hii ikawa ndio sababu inayomfanya Paula akue kiakili ama kiupeo, kwa sababu akitazama watu wote ambao anaambatana nao ama waliomzunguka, licha ya kwamba yeye ni mdogo kiumri, lakini kuna vitu pengine ambavyo anajifunza, unajua, kutoka kwa Zuchu ama kutoka kwa huyo mwingine ambaye ni Wema Sepetu, kwa sababu wote ni marafiki wake ama ni watu wa karibu ambao yuko nao yeye Paula. Japokuwa kuna kipindi watu walikuwa wanamsema sana Paula kwamba anazidi kuharibikiwa kwa sababu watu ambao anaambatana nao sio watu wa rika lake. Unajua kuna mwingine anakaa na watu wazima, sio kwamba ni kwa ajili ya kuharibikiwa, bali akiangalia wale watu wa rika lake ndo anazidi kumpoteza, ama ni watu wa starehe sana, ama ni watu wa klabu na nini. Kwa anaona kabisa huku hamna maendeleo, bora niwe nao kipindi ambacho nahitaji kurefresh. Lakini kuna baadhi ya vitu pengine sipaswi kuwaiga. Kuna watu ambao natakiwa nikae nao ili niweze kugeni vitu vizuri, na ndivyo ilivyo hata urafiki wake na Zuchu pengine ukawa na faida, kwa sababu ukimtazama sasa hivi binti Paula anafanya mambo makubwa kuliko umri wake aliokuwa nao miaka 20, na ukimtazama Zuchu pia ni binti wa miaka 29, lakini unaona namna ambavyo alivyokuwa na hustle, yani alivyokuwa na ile spirit ya kazi. Unajua ni mfanyakazi hodari kweli kweli, na hakuna mtu ambaye hafahamu juhudi zake katika kazi na mafanikio yake. Kwa pengine akikaa na Zuchu kuna vitu ambavyo anavigeni, na ndio maana ametamani kuwa na Zuchu karibu zaidi. Nasema haya kutokana na posti ambayo nimeikuta kwenye peji yake Paula, amini kupitia kwenye Insta story ameweza kumposti Zuchu, na sio kwamba amemposti katika picha yake ya sasa hivi, hapana, ni picha ya kitambo kidogo. Zuchu aliweza kupiga picha na muonekano mzuri kabisa wa rangi inayopamba first of all, unafahamu ile four rangi ya orange, rangi yao ya mwaka, unaelewa. Kwa hiyo Paula aliweza kuishia hiyo picha ya Zuchu, hakuandika chochote kile, amemtagi tu pale Zuchu, na hii ni ishara ya kwamba ni mtu ambaye ni mtu wa karibu yake sana, ama ni rafiki yake sana sana. Ukirudi nyuma kipindi kile, unafahamu tuli zilivyokuwa zinasambaa zile picha na video inamuonyesha Paula ni kama amebeba begi hivi alafu ameenda kwa Zuchu, alafu ikaonekana kwamba wamevaa madila sare, unaelewa. Kwa wengi sana, japokuwa alitafsiri vibaya kwamba ameenda pale kwa Zuchu kwa sababu ametofautiana na mama yake, kwa ameamua tu kwenda kutulia kwa Zuchu kwa sababu nyumbani kule ni kama kumewaka moto. Inaweza ikawa ni hivyo kweli, lakini unaona namna ambavyo rafiki wake ulivyokuwepo pale, wanakaa vizuri bana, wanacheka, wanafanya nini kama ni mtu ndio na mdogo wake, wamechukuliana hivyo. Lakini baadaye tukaona vile vile namna ambavyo nani huyo, I mean Paula ameweza kuwa na mdoli ule kama wa Zuchu kabisa. Kwa unaona kuna vitu ambavyo Paula anavitamani kutoka kwa Zuchu. Ukiachana lifestyle yake, unajua mtu anaweza kutamani kitu kizuri kwa rafiki yako, sio kwa habari, sio kwa kwamba ni wivu ama ni nini, ila unakuwa una wish na wewe uweze kuwa kukua kimafanikio kama mtu fulani. Sio mbaya kutamani kimafanikio, lakini sio kutamani kiwivu ama kutamani adondoke ama na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Paula huenda mafanikio yake anayoyapata sasa hivi ama namna ambavyo, kwa sababu ukijaribu kufuatilia kwenye Instagram page yake Paula sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo vimebadilika. Yani life yake at all amekuwa si mtu yule. Ukimwona amepost ujue ni kazi, ukiona amepost sio vijembo, ukiona amepost jua kwamba ana focus kwa ajili ya vitu fulani. Na nimekwambia kabisa ni mtu ambaye naye ameshaanza kuwa na ushawishi mkubwa, kwa sababu page yake inazidi kukua kadri siku zinavyozidi kwenda. Kuna muda nilienda kuchungulia followers wake sasa hivi ni 998,000. Wamebaki watu kadhaa iweze kufika 1 million, si namba ndogo. Alafu Paula ameanza kuhiti ama kutrend trend, unaelewa eh? Alikuwa na followers wachache sana, hata 500,000 ilikuwa hajafika, lakini 500,000 amekuja kuigonga 6 7 mpaka sasa hivi anaendelea hivyo. Kwa hiyo bado anaendelea kuikuza brand yake, umefahamu, na ameamua kukaa kiheshima zaidi na sio kwenda, yani hataki kabisa kuact kiudogo udogo, na ndio maana anaongozana na Zuchu, unajua eh? Yes, na huenda hiyo ndo sababu inayomfanya yeye huyu binti Paula aweze kuzicheza zile nyimbo za Zuchu. Nafahamu mtu ukiwa na urafiki na mtu fulani, basi hakika utashabikia pia na vitu vyake vingine. Na hapa ndipo tulipoona kwamba akili ya Paula imekuwa, sababu wengi sana walijua kwamba Paula kwa kuwa mama yake ameshamia kwa Harmonize, basi na yeye atabeba virago vyake vyote na kuelekea kwa Harmonize. Na maana hata ushabiki tena kwa hii timu nyingine ama kushabikia nyimbo za Diamond ama za timu hii WCB ni kitu Ambacho hatokifanya kwa sasa. Lakini tumeona ni mtu ambaye sawa, nimekuruhusu mama kwenda huko, lakini sio kwamba mimi utanibeba na mimi kwenda huko, kwa sababu sasa hivi ni mtu mzima, unaelewa eh? Na sio kwamba mimi ni meneja wa Harmonize, wewe ndo meneja, na unafahamu Paula mziki uko damuni, kwa hiyo hauwezi ukambana ama kumforce ampende huyu afu amwache huyu. Kwa ni mtu ambaye anashabikia watu wengi sana, lakini Zuchu ni mtu ambaye anamuelewa zaidi na kumshabikia zaidi na zaidi, na ndio maana hakuna wimbo wowote wa Zuchu akashindwa kuuclaim kwa haraka ama akashindwa kufanyia challenge huyu Paula. Kwa ni vitu ambavyo unaona kabisa vinaendelea kuweka ukaribu kati yao, licha ya kwamba watu wengi sana wanachuki na Paula, wanamuona ni binti ambaye hafai. Kuna kipindi hapo walikuwa wanamuona da jamani, bana, lakini bado anakubalika hata kwa wao akina Zuchu, hata kwa wao akina Wema Sepetu, hawa rafiki za mama yake na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo pendelea na wewe basi kukaa karibu na wale watu ambao wana mitazamo fulani hivi ambayo ni chanya, yani ile mitazamo ambayo ukikaa nao una gain vitu kutoka kwao. So unakaa nao wanazidi kudumbukiza, ama upo na kundi la marafiki ambao kila muda wao watatamani tu zile pesa ulizozikusanya muende mkafanyie nazo starehe, wanakupeleka kwa wanaume, wanafanya nini. Kwa hiyo Zuchu, I mean Paula sio kwamba anakaa na Zuchu kwa ajili ya yani unaona kabisa hata Zuchu sio mtu wa hivyo eh? Yes. Unaona ni mtu ambaye ana kazi, ukimwona yupo sehemu fulani, unajua kuona akiwa kwenye michezo fulani hivi ya ajabu. Hata katika kipindi cha kabla hajatoka, kwa watu ambao tulikuwa tunamfuatilia Zuchu tunaelewa kabisa alikuwa amefocus zaidi katika kutengeneza brand yake. Mara nyingi sana ni kwa sababu tu posti zake za zamani amezifuta, ila Instagram page yake ilitawaliwa na posti fulani ambazo alikuwa akifanya covers, challenge za watu wakiwa wanaimba, yani ndio vitu ambavyo alikuwa anadili navyo. Kwa yani huu urafiki wao pengine ukawa na faida, ama tuseme tayari umeshaleta faida, kwa sababu Paula amebadilika kwa asilimia kubwa sana. Kuna vitu ana focus navyo vya maisha sasa hivi, unaelewa. Kwa wale ambao walikuwa wanamtafsiri Paula chuki, bana, kumtabiria mabaya sasa hivi hakika, na hivi tunasikia kwamba anazindua duka kesho kutwa tu hapo, basi tutaona mengi na watapigwa na kitu kizito kichwani. Kwa urafiki wao ni wa faida, na ndio maana tunaona namna ambavyo bana, licha ya kwamba mama amehamia kule, lakini Paula amekuwa na akili fulani hivi kwamba jamani, sawa niko na wewe nakupenda, lakini akili ni zangu na una akili zako, unaelewa. Kuna vitu mimi navishabikia na huko na tunashabikia kwa. Siwezi nikasema kwamba sitoshabikia mziki wa nani, wa Harmonize, unajua nitashabikia kila kitu as long as nakipenda, lakini hauwezi ukaniwekea mipaka. Na ndio maana tunaendelea kumuona Paula akiwa upande wa Zuchu, akiwa upande wa WCB tuseme, na upande wa Konde, mara Rayvanny. Kwa watu licha ya kwamba unafahamu ni muda mrefu sana Paula hajacheza ama kuimba nyimbo za Rayvanny, kitambo sana. Pengine tulifikiria hata huu wa Pelepele ambao ameutoa siku za hivi karibuni Rayvanny, na sasa hivi challenge inaendelea, pengine naye angeweza kuimba ama kusupport kama ambavyo alikuwa akifanya vingine hivyo, lakini kweli ameamua kutoka na kutoka na kumove on kabisa, hata akitaka kumsikia Rayvanny pengine, ndio maana hajaweza kufanya, na si kawaida yake kabisa Paula. Kwa ndo hivyo jamani, huyu ni binti Paula na Zuchu. Urafiki wao unauonaje? Au ndo wale wa kusema embu acha kutembea na watu wazima? Sasa Zuchu na Paula jamani, unajua Zuchu naye kamwili kake kama Paula tu. Ni kapo kitofauti ni nini? Ni age tu kwamba Zuchu ni mkubwa kiumri, lakini ukiwatazama hivi yes, na vile namba ambavyo Zuchu anawaza mambo makubwa, kwa pengine kuna vitu ambavyo anamvusha zaidi huyu Paula. Achilia komenti yako juu ya urafiki huu, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.